Swali jingine anauliza muulizaji, ikiwa na swali halafu mtoto mdogo kama mwaka ananipitia mbele yangu, analala kwenye mswala na mimi naendelea na swala, je, sala yangu inasihi? Na ikiwa niko katika sala amelala mbele yangu na kushindwa kusujudu, hata nikimuondoa anarudi, natakiwa nirudi nyuma au niende pembeni au niende kwa pembeni yake ili niendelee na sala? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea vikali mtu kumpitia mbele anayesali. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu, akisali mmoja wenu akaweka kitu cha stara mbele yake asiweze kumpitia mtu. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, na akataka mwingine kupita mbele yake, falyadfa fi nahrihi waliyadra mastata, basi na amzuie kwa kadiri ya uwezo wake. Fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaitan, na akikataa basi kuzuiwa, basi huyo na apambane naye, amzuie kwa nguvu, kwa sababu huyo atakuwa ni shaitan. Lakini hukumu hii haiwahusu watoto wadogo, kwani vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali na wajukuu zake wakimdandia pale anaposujudu, na akiwatoa akiwaweka pembeni, akiendelea na sala yake. Kwa hiyo mtoto anapocheza katika msala si sababu ya kupelekea sala isisihi au kukatika sala, kwa sababu wanazuoni wanasema sala si kamba kwamba inakatika. Kwa hiyo mtoto atakapokuwa mbele yako au atakapokuwa anacheza katika msala au atakapokuwa anakudandia wewe katika mwili wako, mabega yako, mzuie, mtoe unaposujudu na unaposimama na unapokaa. Na ukiona unashindwa anarudi, basi rudi nyuma kidogo upate nafasi ya kusujudu, uendelee na sala yako. Usikate sala yako au usirudie sala yako kwa sababu mtoto amekaa katika msala. Wallahu a'lam.